Ndugu zangu wana Simba, kazi yangu ni moja tu, kutambulisha wachezaji wa msimu mpya wa 2025 2026, na kitendo bila kuchelewa, maana nafahamu ndugu zangu wana Simba, mnayo shauku kubwa sana ya kutaka kuwaona wachezaji wetu, na mimi niko hapa hii leo kumtambulisha mmoja baada ya mwingine anayekwenda kutupigania na wanaokwenda kutuwakilisha msimu ujao. Mabibi na mabwana, mabwana na mabwana, mabibi na mabibi, niruhusuni sasa nianze kazi ya kumtambulisha mmoja baada ya mwingine, nikianza na benchi la ufundi la Simba Sports Club likiongozwa na mtaalamu, kocha wa viwango vya hali ya juu, kocha, mtaalamu kweli kweli, Fadlu Davids. Mwalimu Fadlu, japo kwa ufupi atueleze, msimu uliopita ilikuwa ni a season to remember, na kweli tutaukumbuka sana msimu uliopita kwa kucheza fainali ya Kafu. Msimu huu 25-26 ni msimu wa aina gani, kocha Fadlu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you so much. Last season, we came very close to make a historic season. You are behind us every step of the way, and we appreciate it. We love you, Simba fans. Last season was a season of building. We were building the team. We were putting in the foundations. This season is a season of success. This season is a season of trophies. Inshallah. Nguvu moja. Asante sana. Simba fans, we love you.
Asante sana kocha Fadlu, we love you too. Ndugu zangu wana Simba, miaka miwili iliyopita tulianzisha program ya vijana, kwa maana ya timu ya vijana chini ya miaka 17 na timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20. Na msimu huu tunayo furaha kubwa ya kuwapandisha vijana wetu watatu ambao wamegraduate na wamefanikiwa kutoka timu za vijana na kupanda hadi senior team, na msimu huu tutawatumia kama wachezaji wa timu kubwa maarufu senior team. Naomba tuwapokee watoto wetu wenyewe tuliowalea wenyewe, Alex Mbegu pamoja wanakuja kuiwakilisha Simba kwa msimu unaokuja. Karibuni watoto wetu.
Amevunja rekodi ya magolikipa waliowahi kupita katika ligi ya Tanzania akiwa na clean sheets nyingi kweli kweli kuliko magolikipa wote waliowahi kucheza Tanzania. Ni mikono yake miwili imetupeleka fainali ya kafu msimu uliopita. Ladies and gentlemen, Musa Kamara. Ni kijana mahiri kweli kweli, ni kijana bora kweli kweli, ana uwezo mkubwa kweli kweli, ana maarifa ya hali ya juu. Tumemchukua msimu uliopita, huu ni msimu wake wa pili. Naomba nimtambulishe kwenu Abel Hussein. Tanzania wani mpya, Tanzania wani mpya, Tanzania wani mpya, Tanzania wani mpya, Tanzania wani mpya. Ni yeye alitupeleka robo fainali ya CHAN, ni yeye amekuwa golikipa bora kweli kweli, ni kijana mdogo, uwezo mkubwa. Tanzania wani mpya, Yakube. Ndani yake unamuona Mohamed Mwameja, ndani yake unamuona Juma Kaseja, ndani yake unamuona Mambo Sasa, ndani yake unamuona Idi Pazi Faza, ndani yake unawaona magoli kipa wote bora waliwahi kupita Simba Sports Club, Yakubu Suleiman. Mtoto wetu wenyewe tumemlea toka timu ya vijana, tukampeleka kwa mkopo, akaenda akakomaa. Msimu uliopita amerudi, yuko tayari kuendelea kuitumikia Simba kwa miaka mwingine. David Kameta Duchu. Tulisafiri umbali mrefu hadi kusini mwa Tanzania, kwenye kijiji cha Namungo, kwenye machimbo ya Namungo wanakochimba dhahabu na madini ya grafiti. Huko tukapata madini na tumechukua madini hayo tumeyaleta Msimbazi. Namba tatu yetu mpya, namba tatu wetu mpya, Anton Mligo. Anapanda, anashuka, anakaba na bado ana energy ya ujana. Yuko tayari kuitumikia Simba kwa miaka 15. Akistaafu tutampeleka mahala akale pension. Nawaletea mali mpya kutoka Guinea, Nabi Kamara.
Anacheza namba 2, anacheza namba 3, anacheza kiungo ya chini, anacheza kiungo ya juu. Amebarikiwa kweli kweli, ni mtu kazi kweli kweli, ni mashine ya maana kweli kweli, na leo mtamuona, tusiandikie mate. Ukisikia slow but sure, ndio huyo anayekuja. Slow but sure, slow but sure. Abdulrazak, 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 Abdulrazak. Kipaji kikubwa cha mpira, uwezo mkubwa wa mpira, akili ya hali ya juu, maarifa ya kutosha, uwezo wake Abdulrazak ndio ambao umetupeleka fainali ya kafu msimu uliopita. Hana matashtiti, anapokonya anaondoka, walete. Alianzia mpira wake Afrika Kusini, akaenda Ureno, akaenda Israeli, akarudi Afrika Kusini, na sasa tumemchukua sisi, bonge moja la beki, brazameni kweli kweli, kijana kutoka Afrika Kusini, mjukuu wa Madiba, The Rock, The Rock, The Rock. Kama umeshawahi kusikia mtu anaitwa Sicheki na wowote, basi ndo huyu hapo huyo Inspector Karaboue Chamou. Mtoto wetu mpya tumemtambulisha jana, beki wa kati, umri wa miaka 19, ameenda hewani, ana nidhamu ya mpira, yuko sawa sawa kweli kweli, national team material ya Tanzania. Tumemchukua unyamani, Vedastus, Vedastus, Vedastus Masinde kutoka kaskazini mwa Tanzania na kaskazini ya toka Gifala, wana Msimbazi, nawaletea Vedasto, nawaletea Wilson Nangu. Kwa heshima na taadhima tusimame. Huyu sio mchezaji wa kumtaja mkiwa mmekaa, tutakuwa tunamkosea heshima, tutakuwa tunaukosea mpira heshima. Tusimame, tusimame, tusimame na makofi mengi tafadhali. Ametubeba Simba kweli kweli, ametubeba Simba kweli kweli, Ametubeba Simba kweli kweli, miaka 12 ndani ya Simba Sports Club. Mlete Baba Esther, mlete Baba Esther, mlete Baba Esther. Shomari Kapombe anastahili kila sifa na anastahili heshima kubwa ndani ya Simba Sports Club. Amebaki peke yake mwandamizi na mwingine anakuja, mtamuona si muda si mrefu. Kwenye vitabu vya dini inaelezwa kwamba Nabii Yusuf ndiyo binadamu mzuri kuliko wote, na sisi tunasema Yusuf wetu sisi ndiyo binadamu katili kuliko wote duniani, Yusuf Kagoma. Huu ndio ule usajili ambao kwenye K tukatoa tukaweka O ili watu wavabe. Baada ya kuvaba tukatoa O tukaweka A, tukaenda kumchukua Alassane Kante. Baba mkubwa na mdogo na N'Golo Kante, huyo Alassane Kante. Unabisha ulikuwepo? Mlete fundi wa mpira kutoka Makunduchi Zanzibar, Awesu Awesu. Rastamani hiyo anajua mpira kweli kweli, kipaji halisi cha mpira wa miguu, a pure talent. Baada ya kufanya kazi ya kutosha Ulaya katika nchi ya Serbia, tukamwambia Serbia na Simba Sports Club tunafanana kwenye upande wa malipo, njoo nyumbani uitumikie Simba. Morice Abraham, ndoto yake ni kucheza soka la kulipwa Ulaya, na sisi Simba Sports Club tunamwambia endelea kuonesha ubora na uwezo, muda ukifika utakwenda Ulaya na sisi tutakuuza. Sisi wala hatuna choyo na biashara ya mchezaji, tutakuuza tu, muda ukifika tutafanya biashara. Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis Prosper, mkandaji, Mali yetu, mashine kweli kweli, mchezaji wa daraja la juu, mchezaji wa nyota hadhi 5, mchezaji ambaye msimu huu anakuja kufanya makubwa kweli kweli na Simba Sports Club. Huyu anayekuja sasa ni kijana mdogo, ana sura nzuri, handsome boy, lakini ana roho chafu kweli kweli anapokuwa katikati ya kiwanja. Hussein Daudi Semfuko. Huyu ni mchezaji ambaye ni rafiki yetu, wana Simba wote tunampenda. SGR Joshua Mutale Bude. Joshua Mutale kutoka Zambia. Na huyu naombeni tusimame kumtambulisha mkiwa mmekaa ni kumkosea heshima. Alikuja kijana mdogo mwenye nywele nyingi na ameitumikia Simba mpaka nywele zimeisha na sasa na upara. Huyo ni Muzamir Yasin. Hakuna kijiji kinachokosa wazee, na hata ukate miti yote kuna mti mmoja utabaki kwa ajili ya kivuli wakati unaendelea kukata miti mingine. Muzamir Yasin amesalia Simba kumalizia mkataba wake. Lazima tubaki na mchezaji ambaye atashikilia nembo ya klabu, atawaambia wachezaji wapya Simba ni timu ya aina gani, atakuwa anawakumbusha namna ya kuipambania nembo ya Simba. Muzamir Yasin na kiwango bado anacho. Muzamir Yasin bado yupo sana Simba Sports Club. Mabibi na mabwana, mabwana na mabwana, mabibi na mabibi, kutoka kwa majirani zetu, kutoka kwa rafiki zetu, kutoka kwa Muhammad Bajaber. Muhammad Bajaber. Huyo ni fundi wa mpira, anazima namba 8, anazima namba 10, 7 na 11 anacheza, ana hatari, mtamuona. Last born wa Simba, katoto ketu kanaendelea kukua na alhamdulillah makuzi yake ni mazuri. Last born, mtoto wa maajabu, Ladack Chasambi. Tuliwasaidia kwenye harakati za ukombozi wa taifa lao mpaka wakafanikiwa kupata uhuru wao, na wenyewe sasa wametupa zawadi ya maana kweli kweli, wametupa Neo Maema. Huyu ni fundi wa mpira Neo Maema, namba 10 ya kisasa kweli kweli, uzoefu wa kutosha, ubora wa hali ya juu, national team ya Afrika Kusini, kiwango chake hakimithiliki, na ni mchezaji ambaye katika wachezaji wawili ambao wamecheza kombe la dunia la vilabu na yeye yumo, Neo Maema, na mwingine nitamtambulisha. Msimu uliopita tumefunga magoli 69. Katika hayo magoli 69, nazungumzia ligi kuu ya Tanzania, yuko mtu mmoja peke yake alihusika kwenye magoli 24. Huyu ni MVP wetu na ndio mchezaji wa kwanza kuwa MVP wa nchi mbili tofauti, Ivory Coast na Tanzania. Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua anafunga kila aina ya magoli, anafunga faulo, anafunga penati, anafunga kwenye move, anafunga kila atakavyo yeye. Msimu uliopita magoli 15, yeye ndiyo kinara. Msimu uliopita asisti 8, yeye ndiyo kinara. Nani wa kumzuia? Jean Charles Ahoua. Walianza fyoko fyoko kama kawaida yao, kutamani visivyokuwa vyao, lakini mwisho wa siku akachagua kubaki nyumbani, akachagua kwenye maslahi makubwa, akachagua timu inayoanza fainali ya ligi ya mabingwa, akachagua timu ya 5 kwa ubora barani Afrika, akachagua kubaki Simba, na sisi tukamchagua Volcano Eli Eli Eli. Huu ndio mwaka wake wa kufanya maajabu. Msimu uliopita alicheza nusu msimu na aliyoyafanya tumeyaona. Msimu huu sasa ndio tutamfaidi kweli kweli. Eli Kibisawala Mpanzu. Namleta kwenu striker refu kuliko goli, Dese Mukwala, Dese Mukwala, Dese Mukwala. Nawaletea gridi ya taifa, Mfalme Selemani. Sio Selemani wa Mbosso, huyu ni Selemani wetu sisi, Selemani Mwalimu.
Toka Fountain Gate kwenda Wydad na kurudi Simba Sports Club. Amechagua mafanikio. Seleman Mwalimu. Tangu mzaliwe hamjawahi kuona simba mweusi duniani, hayupo simba mweusi, lakini sisi Simba Sports Club tunawaletea simba mweusi kwa mara ya kwanza, kijana mwenye nidhamu ya hali ya juu, mpole, mtiifu, ana adabu, ana heshima na ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu. Mechi 13, magoli 13. Jonathan, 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 Jonathan Sowah. Ndugu zangu wana Simba, hiko ndio kikosi chetu cha msimu wa 2025 2026. Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, msimu huu ni msimu wetu, ni msimu wa kurejesha heshima, ni msimu wa Simba Sports Club kurejea kwenye ubora wake. Na mimi naamini kwa aina hii ya usajili, kwa wachezaji hawa, kwa ubora waliokuwa nao na benchi la ufundi lile, mimi naamini pasina shaka ya aina yoyote, heshima ya mnyama inarejea Tanzania.